Watoto ni baraka, watoto ni baraka kwa mwanaume yote ambaye amepata mtoto asije akamkimbia mtoto wake, kwa sababu sometimes unaweza ukahisi unachelewa kwenye maisha kwa sababu unapata laana kwa yule mtoto ambaye ulimtupa Mtwara ule.
Haijawahi kutokea siku amekung'ang'ania, kwa maana kila mmoja anataka siku hiyo uwe naye.
Changamoto ambayo nakutana nayo ni kwamba baadhi wanataka wakae na mimi, yani tuishi wote kwa pamoja.
Mtu anakuambia huyu jamaa sikatokea Kigoma, sio bure. Kuwatuliza wanawake 10 wote wakakuelewa, akili ikawa moja, sio jambo dogo. Wanahisi kama kuna ndumba unatumia.
Unajua kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa waelewe, wanawake ni viumbe ambavyo ni dhaifu always.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabbby Mtanzania na hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Kona ya Mtaa. Nimetimba leo maeneo ya Tabata Kimanga. Huku inasadikika kuna kijana mwenye umri wa miaka 28 amefanikiwa kupata watoto 30 akiwa kwenye mahusiano na wanawake 10 tofauti tofauti. Ilikuwaje? Amewezaje? Na anaishije nao hawa vijana? Kaa na mimi kwenye Kona ya Mtaa. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu kabisa Master Zakaria Gamondi ndo amenyosha hii picha ambayo imenyoka kama lula. Twende pamoja. Mwamba ambaye tumekuja kumtafuta ni huyu hapa. Atajitambulisha jina lake, anaitwa nani? Habari yako kwanza.
Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa sana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Uncle B, Toto la Nabii.
Tumepata stori zako kwamba una umri wa miaka 28 na umefanikiwa kupata vijana 30 kwa wanawake 10. Umewezaje kwanza ndugu yetu?
Kwanza ni kweli mimi na umri wa miaka 28 na nimekuwa blessed kupata watoto 30. Watoto ni baraka, watoto ni nguzo ya taifa au vipi bana? So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na niseme tu kwa namna moja ama nyingine mtu anaweza akahisi ni ugumu, lakini ni ukishapewa baraka, ukishakuwa ni blessed kutoka kwa Mungu, mimi naona ni kitu cha kawaida kabisa kabisa.
Yaani ilikuwaje? Manake unaizungumza kwa wepesi ni kama jambo la kawaida, wakati watu wengi nimewashangaza mpaka sisi tumevuka kutoka Sinza mpaka Tabata Kimanga kuja kukutafuta.
Okay. Mimi ni Muha, natokea Kigoma, na kama nilivyosema nimepata baraka ya kuwa na watoto 30 kati ya wanawake 10. Na kuna baadhi ya wanawake wamenipatia watoto watatu, wengine wawili, wengine watatu, mpaka ikafikia nikapata watoto 10. Na wanawake hawa baadhi nimekutana nao Kigoma. By that time wakati mimi naishi Kigoma, nilikuwa nao Kigoma. Wanawake wanne wako Kigoma, wanawake 6 wako Dar es Salaam, ama tumekutana hapa Dar es Salaam. Na kila mwanamke amekuwa na watoto wangu. Nimekuwa najitahidi kwa namna yoyote ambavyo Mwenyezi Mungu anajalia, napata 100, 200, 300, nashirikiana naye kuhakikisha kwamba wale watoto wanapata mahitaji, wale watoto wanaamini kwamba sisi tuna baba na baba ni mpambanaji. So mimi nakubali sana wanawake zangu wote ambao wamenipa baraka ya watoto.
Na hii familia yenu inajua kwamba una watoto 10 kwa maana umewatambulisha kwenye familia yako?
Familia yangu yote inafahamu, na nikianzia mama yangu mzazi anafahamu, na ndugu zangu wote wanafahamu. Na sisi bana kikwetu kwetu sisi huwa tuna baraka za watoto. Ukija upande wa ubabani, kuna babangu mdogo ana almost kama wake wanne na ana watoto wengi tu, Mungu amempa baraka hiyo. Lakini ukija upande wa umamani, na anko wangu toka nitoke na mama yangu pia naye ana baraka za watoto. So sisi kikwetu kwetu kuwa na watoto ni blessed au vipi? So hakuna mtu ambaye asifahamu kwamba kwa upande wa ndugu zangu kwamba mimi na watoto 30 kati ya wanawake 10. Yeah.
Umewezaje kuhandle hao wanawake wanafahamiana na hao watoto je, wameanza kufahamiana?
Okay, sawa. Kuna baadhi ya wanawake wanafahamiana, kuna baadhi ya wanawake hawafahamiani. Kwa mfano wanawake zangu wa Kigoma, unajua mimi natokea sehemu moja inaitwa Mwandiga. So pale Mwandiga nina wanawake wawili, afu kuna sehemu moja wanapaita Ujiji, pia nina wanawake au vipi bana? Pale Kigoma katika sehemu tofauti tofauti. Kwa almost na wanawake wanne Kigoma. Wala wanafahamiana kwa sababu nikienda Kigoma mara nyingi huwa napenda nikutane na watoto wangu, na nikikutana na watoto wangu nawaita na mama zao. Na hawa wanawake wa Dar es Salaam pia wanafahamiana. Sasa wale wa Kigoma na wa Dar es Salaam bado hawajakutana, lakini wa Kigoma wanafahamiana, wa Dar es Salaam wanafahamiana.
Ilikuwaje kwa mwanamke wako wa kwanza ambaye alikupa baraka ya mtoto wa kwanza? Na mtoto wako wa kwanza na umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza mpaka sasa ana miaka 8.
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 8. Sasa mtoto wangu wa kwanza na miaka 8.
8 tu. Na mtoto wako wa 30 na miaka mingapi?
Mtoto wangu wa 30, mtoto wangu wa kwanza na miaka 8, lakini wamekuwa wanapishana pishana. Baadhi ya wanawake nimepata baraka za mapacha. Unaelewa, wengine wamezaa mapacha. Yaani wamekuwa wanapishana pishana mwezi mmoja, miezi miwili, mwezi mmoja. Yaani huyu ana mimba, huyu ana mimba, huyu ana mimba, huyu ana mimba. Kwa hiyo wanakuwa wanapishana pishana. Yaani wa kwanza ana miaka 8 mpaka sasa. Kwa hiyo wengine mwingine ana miaka 2, mwingine ana mwaka mmoja, wengine ana miaka 3, wengine ana miaka 4, wengine ana miaka 5. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanafuatana fuatana yani. Yeah.
Na huwa unakula nini mzee mpaka unakuwa na nguvu za namna hiyo?
Sisi kikwetu kwetu Kigoma kule bana tumekuwa na brace ya vyakula. Mimi niko Dar es Salaam, lakini mara nyingi wanapenda sana kula vyakula vya kinyumbani, vya asili vile. Mimi napenda sana kula mafuta ya mawese, napenda sana kula samaki mgebuka, napenda sana kula dona, au mimi napenda sana kula vyakula vya kinyumbani nyumbani. So kwa mtu ambaye anatokea Kigoma anafahamu mawese, mgebuka ni kitu gani. So ni vyakula ambavyo mimi nakula sana kuhakikisha kwamba nakuwa na power. Lakini pia niseme tu ukiachana na kula hivi vyakula pia na baraka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wanakula lakini hawajabarikiwa watoto. So sisi umeona bana, Mungu ametubless, umeona bana. So nakula vyakula napata energy, umeona bana. Na pia ukoo wetu sisi ni ukoo wa kinabii yani. Yeah.
Ukoo wa kina B, kijana mwenye umri wa miaka 28 na watoto 30, na mtoto wake mkubwa kabisa ana miaka 8. Na kama alivyosema kwamba watoto hawa walikuwa wanapishana mwezi, miezi miwili kwa wanawake 10 tofauti tofauti. Je, wanawake hao wote 10, kitu ambacho sio cha kawaida kwa Mtanzania, ulikuwa uogopi kwa maana kwamba maradhi na nini, au ulikuwa ukifanya nao ukiwa nao kwenye mahusiano unazingatia vitu gani ili kuepukana na maradhi ya kuambukiza?
Kwanza kabisa nadhani kuna namna ambavyo unatakiwa kumhakikisha unakuwa mkweli kwa mwanamke. Unajua wanawake ambao mimi nimezaa nao sio kwamba ni wanawake nimekutana nao tu from nowhere. Umeona, ni wanawake ambao wanajielewa, wako very smart. Kwa hiyo nahakikisha kwamba tunakutana, tukishakutana tumeshaanza mahusiano, tunapima. Umeona, yani lazima tupime kuhakikisha kwamba tuko salama, tuko salama. Kwa hiyo tunakuwa tukiwa kwenye mahusiano tunapima, tunaangalia tuko salama, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wanawake wangu wengi mimi wako smart. Na ndio maana ukiniangalia kitu ambacho nilichokifanya kwa hawa wanawake ambao niko nao, umeona, nilimwangalia kila mwanamke na nini anataka. Kuna wanawake ambao waliniambia bana, mfano kuna mwanamke aliniambia mimi nataka unitafutie cherehani ili niweze kuendesha maisha yangu, nikamnunulia cherehani. Kuna mwanamke aliniambia kwamba mimi nataka unifungulie genge, nimemfungulia genge. Kuna mwanamke aliniambia bana, mimi nataka unifungulie saluni, nimemfungulia saluni. Na kuna mwanamke ambaye yeye ni alipiga college, umeona bana, so ikanibidi ni atake support ili aweze kumaliza chuo na ni mwalimu mpaka sasa. Unaelewa vizuri. So wengine ni wajasiriamali. Kwa kila mwanamke alikuwa ananiambia kwamba anataka nini na nimemwezesha, ili kusiwe kuna zile contradiction na migogoro migogoro baina ya mimi na wale wanawake kupitia watoto.
Unajua swala la kuhendo wanawake hapa jijini Dar es Salaam, sijui Kigoma sababu sina experience ya huko, lakini da wanawake, mwanamke akiona mwenzake kanunuliwa kitu kizuri, alafu wanajuana, anajua kabisa mapenzi kayapeleka upande mmoja, haikusumbui?
Mimi kitu hainisumbui kwa sababu kila mmoja anakaa sehemu yake, sio kwamba anakaa nao nyumbani, hapana. Kila mmoja anakaa sehemu yake. Mmoja anakaa, yupo mwanamke anakaa Magomeni, yuko mwanamke anakaa Kinondoni, yuko mwanamke anakaa Mbagala, kuna wengine wanakaa Tabata, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kila mmoja anakaa sehemu yake. Kwa kinachotokea ni kwamba nachokipata na kitawanya, kwamba kuna mwanamke wa Mbagala anapewa, yule wa Kinondoni anapewa, Magomeni anapewa, na kama nilivyokuambia kila mtu ana shughuli yake. Kwa hiyo hailetei shida. Sema kuna muda ambao mfano siku za sikukuu, likizo, huwa najitahidi kuhakikisha kwamba wanawake nakutana nao wananiletea watoto. So kiubinadamu, unajua wanawake wana ile maisha ya wivu. Sometimes huwa zinatokea lakini hazijaleta ugomvi kwamba ndio watu wagombane, hapana. So mimi namshukuru Mungu kwa hilo.
Haijawahi kutokea siku amekung'ang'ania, kwa maana kila mmoja anataka siku hiyo uwe naye?
Changamoto ambayo nakutana nayo ni kwamba baadhi wanataka wakae na mimi, yani tuishi wote kwa pamoja, kitu ambacho hakiwezekani. Kuna baadhi wanataka wakae na mimi, tuishi wote kwa pamoja, tulee watoto kwa pamoja. Lakini mimi kitu ambacho tayari nimeshakifanya, niko na program ya kujenga nyumba Kubwa sana, sio nyumba moja, majumba kwa ajili ya kuchukua watoto wangu wote, umeona, nikae nao. Shachukua kiwanja huko Kisemvule kubwa, yani karibia nusu heka, nataka nitengeneze yani kama hekalu, umeona, yani empire ya Uncle B kwa ajili ya kukaa na watoto wangu wote pale.
Watu wanakuambia huyu jamaa sikatokea Kigoma, sio bure. Kuwatuliza wanawake 10 wote wakakuelewa, akili ikawa moja, sio jambo dogo. Wanahisi kama kuna ndumba unatumia.
Unajua kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa waelewe, wanawake ni viumbe ambavyo ni dhaifu always, na kama kuna namna ambavyo ukijiweka unaweza ukaishi hata na wanawake 100. Mwanamke pia, mwanamke anahitaji kupetiwa. Umeona, na hapa darasa hilo mwanamke anahitaji mahaba, mwanamke anahitaji matunzo. Umeona, mwanamke anahitaji upendo wa hali ya juu. Mwanamke hahitaji kudanganya danganywa. Kuna namna ambavyo ukimweka mwanamke anachokitaka anapata hiki, unamuonesha mahaba, umeona bana. Lakini kingine, mwanamke ambaye ulimzalisha, ukionesha mapenzi kwa mtoto wake, hamwezi kugombana. Wanaume wengi wanagombana na wanawake kwa sababu wale wanawake, wale watoto ambao waliwazalisha wanawake hawasupport, hawasaidii. Unakuta mwanaume amemzalisha mwanamke mtoto mmoja, amemtupa huko kijijini, amsaidii. Umeona bana. So to me naona kama mwanamke ukimsupport mtoto, kiukweli mnaweza mkakaa na mkapendana na akakupenda na akakuona wewe ni wa maana. Na ndio maana kitu ambacho watu hawajui, hata wanawake ambao mwanaume anamuoa mwanamke ambaye kashazalishwa na mwanaume mwingine. Yaani wewe unamuoa mwanamke ambaye ameshazalishwa na mwanaume mwingine. Cha kufanya pale, cha kwanza kabisa, ili ule mwanamke akupende na amsahau ule jamaa, wewe mpende ule mtoto wake. Ukimpenda ule mtoto wake, ukamuoneshea mahaba yule mtoto wake, yule mtoto anachokitaka anapata. Yule mwanamke lazima akupende na lazima amsahau yule mshikaji ambaye alizaa naye huko wapi. Umeelewa? So mimi kitu ambacho nachokifanya, nawaoneshea mahaba wale wanawake, sio wabugus, sio wapigishi makelele, wanachokiomba nikiwa nacho nawapa, na kama sina natumia lugha ambayo ni nzuri ili waweze kunisikiliza.
Watu wanasema kipenda roho hula nyama mbichi. Inawezekana una wanawake wote 10, lakini kuna mmoja unampenda zaidi.
Iko hivi, wanaume siku zote tuko hivi kwamba umekuwa na mahusiano na huyu mwanamke, mmeachana, nafsi yako inahama kwa mwanamke mwingine, au vipi? Mmeachana, amekuja mwanamke mwingine, nafsi yako itakuwa kwa mwanamke mwingine. Huyu mwingine tutabaki tunaongea kwa sababu ya watoto, nitakumbuka yale aliyonifanyia, lakini muda huo niko na mwanamke mwingine sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mwanamke ambaye niko naye ndio mwanamke ambaye amekula turufu, umeona bana, ndio mwanamke ambaye anapewa kila ambacho anachokihitaji kwa wakati sana, huyu ambaye niko naye sasa hivi. Hao wengine wanapata, wanapewa, lakini haiwezi kuwa sana kama huyu ambaye niko naye, kwa sababu ananifulia, ananipikia, anahakikisha kwamba naenda kwenye interview, naenda sehemu tofauti tofauti, unaelewa vizuri. Kwa huyu ambaye niko naye nadhani kama ni milioni, yeye ni rahisi sana kuipata kwa wakati sana kuliko hao wengine, japo hao wengine nao wanapata.
Kwa hiyo huyu uliokuwa naye ni kati ya wale wanne waliokuwa Kigoma au kati ya hawa 6 ambao wako Dar es Salaam?
Kati ya hawa sita ambao wako Dar es Salaam.
Wewe mtoto kakukamata uko naye.
Huyu rafiki yangu sio amefanya fanya vitu gani rafiki yangu. Nimejikuta tu niko naye. Yaani huwezi amini, nimejikuta nimenasa wewe katika wanawake 10 afu umechomoa mmoja afu ndio unaishi naye huyo huyo. Sasa sikuna namna mzee hapo.
Tegemee ndoa karibuni.
Yeah, kwa sababu hata huyo ambaye naishi naye nimemuoa kabisa. Nimemuoa. Muoa ndoa halali kabisa, so naishi naye. Yeah.
Bana, tumepiga story nyingi sana na Uncle B. Kijana mwenye umri wa miaka 28 ambaye amebahatika kupata watoto 30 kwa wanawake 10. Ni jambo la kushangaza, lakini ndio ukweli ambavyo upo. Uncle B, una lolote la kumalizia?
Cha kumalizia ni kwamba kama jinsi nilivyosema, mimi na umri wa miaka 28 na nimebahatika kupata watoto 30 katika wanawake 10. Mimi nitoe darasa kwa wanaume wote kupitia Global TV kwamba watoto ni baraka, watoto ni baraka. Kwa mwanaume yote ambaye amepata mtoto asije akamkimbia mtoto wake, kwa sababu sometimes unaweza ukahisi unachelewa kwenye maisha kwa sababu unapata laana kwa yule mtoto ambaye ulimtupa Mtwara, ulimtupa Kigoma, ulimtupa Shinyanga. Kwa hiyo kama kwa wanaume tupende sana kuwa karibu na watoto wetu. Kama una mtoto ambaye umemwacha kijijini, mchukue. Haiwezekani wewe uko Dar es Salaam unakula bata, una enjoy, una nini, alafu mtoto wako hali sio kweli.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakuwa karibu na watoto wetu, kwa sababu watoto ni baraka. Na wanawake pia tuhakikishe kwamba tunakaa nao kwa akili nyingi, kwa sababu wanawake ni viumbe ambao wanahitaji sana ukaribu, wanahitaji sana kupetiwa, wanahitaji sana matunzo. So tukiwaonesha lazima nao watatupenda na maisha mengine yataendelea. So mimi naitwa Uncle B, Toto la Nabii.
Bana, ndivyo tunapomaliza kwenye kona ya mtaa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume. Nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria. Wakati mwingine kona ya mtaa nyingine, kitaa kingine. Imo, chukua hizi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi.